Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi ambacho tunaenda kuongelea juu ya umisionari katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam, lakini pia umisionari katika parokia yetu hii ya Mafia. Kwa majina naitwa Padre Vitalis James Kasembo, paroko wa parokia ya Familia Takatifu Mburahati, lakini pia ni mkurugenzi utume wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kama nilivyoeleza, tupo hapa Mafia kwa kazi ya umisionari, lakini tuongozwe na maandiko matakatifu ambayo yanatufafanulia zaidi umisionari ni kitu gani. Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19 hadi 20. Inatuambia sisi sote ambao tumebatizwa tunatumwa kwenda kutangaza habari njema. Lakini tunapotumwa, Bwana wetu Yesu Kristo yuko pamoja nasi. Kwa hiyo tayari inaelezea namna gani ambavyo mimi kama mbatizwa ninatumwa kwenda kutangaza habari njema. Na ndiyo kazi ya umisionari inaanzia hapo, kwamba kila aliyebatizwa anawajibika kutoka eneo alilopo na kwenda kutangaza habari njema. Kama tunapotafakari pia rozari yetu, Matendo ya Furaha, tendo la pili, ambapo mama yetu Bikira Maria anakwenda kumtembelea Elizabeti. Alipata ujumbe wa Mungu na anaupeleka ujumbe wa Mungu sehemu mbalimbali kwa wengine. Kumbe tunapoongea juu ya umisionari ni neno ambalo tungeweza kusema tunalichambua neno la Kiingereza mission, kwamba unatumwa kwenda kufanya kazi maalum. Na sisi kwa ubatizo wetu ni makuhani, manabii na wafalme. Hivyo tunatumwa kwenda kutangaza habari njema kama makuhani, kama manabii, lakini pia kama wafalme katika mazingira yetu. Na tunapoongea juu ya misionari, tunatumwa hasa kupeleka habari njema ya Mungu kwa wengine. Na habari njema hiyo inaendelea kutuimarisha, lakini pia kustawisha maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Na ndio maana kwa namna pekee jimbo letu kuu la Dar es Salaam, mwezi wa 10 mara kwa mara tunakuja katika parokia ya Mafia, ikiwa ni njia mojawapo ya kuinjilisha mahali hapa, lakini pia ni njia mojawapo ya kuwaelekeza watoto wetu namna gani tunavyoweza kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kupeleka habari njema. Lakini pia tunaona kwamba parokia yetu ya Mafia sio rahisi kufikika. Kwa kuwa sio rahisi kufikika, tunataka tutoe ushuhuda kwamba pamoja na kwamba sio rahisi kufikika, lakini kwa neema za Mungu tumekuwa tukija mara kwa mara na watoto bila kuogopa, na mara kwa mara tunapofika huku basi tunafanya matendo makubwa ya Mungu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulivyokuja jana pia tulikwenda hospitali, tumewaona wagonjwa na watoto wamewaona pia wagonjwa. Kumbe namna mojawapo pia ya kupeleka habari njema kwa wengine, habari ya matumaini, habari ya furaha, habari ya amani, lakini pia habari ya upendo wa Mungu hata katika mazingira haya magumu, kwamba Kristo bado anaendelea kuwepo. Kama tunavyoona Kristo anapatikana katika mambo mbalimbali. Jambo la kwanza, Kristo tunamuona kwa watu, lakini pia Kristo tunamuona katika maandiko matakatifu. Ukisoma ile Zaburi 119 mstari 105 anasema neno la Mungu ni taa miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kristo pia tunamuona hapo anaendelea kutuongoza. Lakini pia Kristo tunamuona kwa makuhani wake ambao ndio wanatuadhimisha masakramenti mbalimbali. Na kwa namna hiyo basi yote inaendelea kutuweka pamoja sisi kama wamisionari kuendelea kupeleka habari njema. Kwa basi, ndugu mtazamaji, unaendelea kutazama muda huu, tuendelee kusema kwamba tumebatizwa mimi na wewe, na tunatumwa kupeleka habari njema. Na tunatumwa kupeleka habari njema sio katika utu uzima tu, lakini pia tunaendelea kuwafundisha watoto wetu ambao ni shirika la kipapa, ambao wanaendelea kukua. Sasa kwa idara yetu sisi tunasema idara ya walei jimbo, mlei ni yoyote ambaye sio kuhani kwa maana ya kupakwa mafuta. Kwa watoto wetu ni walei wanaokua. Kwa kama ni walei wanaokua, tupo hapa kuhakikisha kwamba wanaendelea kupokea tunu zile ambazo zitaendelea kuwajenga kiroho na kimwili, ili waje wawe Wakristo bora, wenye nguvu na wenye kushika imani vizuri. Na tumeambiwa leo na Baba Askofu kwamba Lazima tuhakikishe kwamba tuwe na imani, na imani ambayo tunakumbusha kuwa na imani thabiti. Lakini imani thabiti hiyo tunaipelekaje? Mtume Paulo anaandikia Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 11. Anasema Kristo ameacha mbingu ameshuka ili kuweza kumkomboa mwanadamu. Kumbe hata watoto wetu wameacha familia zao, wameacha vitanda huko, wameacha vyakula vyao vizuri, wameacha mambo mazuri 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 kabisa, lakini wamekuja hapa Mafia katika mazingira ya kawaida kabisa, lakini wazo likiwa kubwa tu kuhakikisha kwamba Injili inawafikia watu wote. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa leo pia tulikuwa kwenye misa, waumini wa vigango mbalimbali wamekuja, tumeshirikiana nao, lakini pia na watoto wa Mafia wanajifunza pia kupitia watoto wao namna ambavyo tunavyoweza kujitoa kwa ajili ya uinjilishaji. Kwa hiyo tunaendelea kuwafunza watoto wetu kwamba wajue kwamba kazi ya uinjilishaji sio wakubwa tu, hata na wao wanaweza kuinjilisha kwa mtindo wao, na ndio maana tunawalea. Kumbe idara yetu ya walei jimbo inaendelea kutoa hamasa na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba zizi bila ndama limekufa, na ndama ndio hawa ambao wanaendelea kukua wakiwa na majukumu mbalimbali. Maana tunasema hii ndio kanisa la sasa, sio kanisa la kesho. Na kwa sababu wamepewa majukumu, wataendelea kukua vizuri vizuri vizuri, na mpaka basi wataweza kuendelea vizuri wakiwa watu wazima kuendelea kulisaidia kanisa. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa neema na baraka anazoendelea kutujalia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wewe ni misionari, sisi ni misionari. Umisionari katika udogo wetu,
Naye tubatizwa, tunatumwa kuitangaza Injili.